Asema Abi Hurairah radhiyallahu anhu, awsani khalilin bi thalath, alinusia rafiki wangu wa karibu mambo matatu. Alinusia Khalil ambaye ni rafiki yangu wa karibu ninayempenda ninayemthamini, alinusia mambo matatu. Katika yale ambayo alihusia asema, siyamu thalathati ayami min kulli shahr, ni kufunga siku tatu katika kila mwezi. Wa dhakara minha, akataja rak'at wa rak'atayn dhuha, na kuswali raka mbili ya dhuha. Wa an utira qabla an arqad au an anam, na niwe ni mwenye kuswali witri kabla sijakuwa ni mwenye kulala au kujilaza. Ayuha alahibba, hadithi hii imekuja na riwaya nyingine. Hii ni riwaya sahihain. Katika riwaya nyingine Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amusia Abi Huraira, na Abu Huraira asema, awsani khalilin bi thalath la ad'uhunna hatta amut, alinusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo matatu, na akanishauri akaniambia, usiwahi kuacha kufanya haya mambo matatu mpaka kufa kwako. Ndo hadithi hii akataja akasema, alinihusia nifunge siku tatu kila mwezi, akanihusia niswali raka mbili ya dhuha, akanihusia niweze kuswali witr kabla sijalala au sijajilaza. Ayuha alahibba, tukiwa ni wenye kufuata wasia kama huu, tuanze na kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza asema, ausani khalilin bi thalath siyami thalathati ayami min kulli shahr, ni kufunga siku tatu katika kila mwezi. Kule kufunga siku tatu, tujue ya kwamba ibada ya saum ni katika ibada tukufu, bali katika sahih asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisawm fa innahu la idla lahu, shikamaneni na kufunga kwa sababu hakuna mfano wake katika ibada. Bali katika riwaya nyingine, katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba Allah jalla jalaluhu wabainisha ya kwamba ibada zote mwanadamu atakazozifanya ni zake isipokuwa funga saum. Qala sallallahu alayhi wasallam, kullu amali ibn adam lah illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah anasema amali yote mwanadamu mnayofanya ni yenu isipokuwa kufunga. Kule funga ibada ya saumu ni yangu mimi, Allah anasema, na mimi peke yangu ndo najua nitakavyomlipa. Malipo ya saumu ni kubwa, bali ulama wamefasiri katika aya aliposema Mwenyezi Mungu, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa waliokuwa na subra malipo isiyokuwa na idadi. Baadhi ya ulama, bali wengi wao wakafasiri wakasema subra inayokusudiwa hapa ni saum. Yule anayefunga ana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Maashara almuslimin, tumeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah ametuwezesha. Je, unashindwa kufunga siku tatu katika kila mwezi? Kwa mwezi una siku 30. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam wasia anaotoa siku tatu kila mwezi usikose kufunga. Na mwenye kufunga siku tatu kila mwezi malipo yake ni nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote ambaye atakayefunga siku tatu kila mwezi ana thawabu ya mtu aliyefunga mwaka mzima. Na hizi siku tatu waweza kufunga siku yoyote katika mwezi, lakini inakuwa ni bora zaidi ukifunga katika siku ambazo mwezi unapokuwa umekamilika katika ayyamul bidh. Ukafunga tarehe 13, ukafunga tarehe 14, ukafunga tarehe 15. Hiyo ndo bora zaidi ukifata wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyempatia sahabi aljalil Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, haushindwi kufunga siku tatu kila mwezi, wala hatushindwi ikiwa tumeweza kufunga mwezi mzima. Tuhifadhi ibada hii ya saum ipatikane katika maisha yetu. Usiwe ni wale miongoni mwa wale ambao wanaofunga Ramadhani mpaka Ramadhani. Wewe kama mu'min, hifadhi ibada hii na udumu na ibada ya saum, na ujue kwamba jaza yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala.